Assalamu alaikum, karibuni tena katika chaneli yangu ya Fau Delicious, na leo nakwenda kuonyesha jinsi wa kupika kuku wa kijiti, Chicken Lollipop. Kwa kuanza hapa na muundi, nimeukosha vizuri. Hapa naweka chumvi kijiko kimoja, thomu na tangawizi kijiko kimoja, pilipili manga kijiko kimoja. Nitachanganya vizuri halafu nitafunika kwa moto mdogo mdogo bila ya kuweka maji. Baada ya dakika kama 10 tunaona kuku wangu sikuweka maji, lakini amejitoa maji wenyewe kwa sababu ya moto mdogo mdogo na pia kwa sababu ya kufunika. Kwa hiyo sasa hivi nitamtoa kuku wangu, hiyo supu utafanya matumizi mengine. Then hapa nina mbatata nusu kilo nimezimenya na kuzikosha na zichemsha, nimeweka chumvi. Baada ya kuweka chumvi nimezichemsha na sasa tunaziona hapa zimeiva vizuri, nitazimwaga maji. Baada ya kuzimwaga maji hapa nazimimina kwenye bakuli, ingali zimoto, nitaanza kuziponda ponda. Utaziponda ponda vizuri mpaka zipondeke kabisa, kusiwe na madonge. Baada ya hapo utachukua kuku wako, baada ya kupoa utamnyambua, utamtoa wote kwenye mfupa, lakini mfupa usiutupe, mfupa wako uweke pembeni. Utamnyambua kabisa kama vile Waswahili tunavyokula kuku, tukabakisha mfupa mtupu ndo unyambue vile. Usinyambue kama wanavyokula mzungu. Mzungu huachana nyama, ila sisi Waswahili tena. Baada ya kumnyambua, mifupa yako utaiweka pembeni. Hapo sasa utachukua kuku wako, utaendelea kumnyambua nyambua ili upate vichembe vidogo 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 vidogo, au kama una food processor utamtia kwenye food processor. Au pia unaweza ukachukua kisu ukamweka chini kwenye kibao ukamkatakata vipande vidogo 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 kwa kisu, au unaweza pia ukanyambua nyambua kama hivyo ninavyofanya. Vyovyote unavyohisi wewe kwako ni urahisi utafanya. Mimi wangu nilimtia kwenye food processor na akawa kama hivi, sikumsaga sana, nilitaka bakeni mapande mapande. Baada ya hapo utamchukua ule kuku wako utamimina kwenye ule mchanganyiko wa mbatata. Halafu hapa natia pilipili ya unga, natia chumvi, natia uzile, natia na curry powder na pilipili manga. Kwa spice hakuna spices maalumu, utaweka zozote ulizonazo na unazopenda. Pia nimetia ndimu moja. Usiweke ndimu nyingi, moja inatosha. Baada ya hapo nitachanganya mpaka mchanganyiko wangu uwe vizuri. Utaonja, kama unahitaji chumvi utaongeza, kama unahitaji pilipili utaongeza. Baada ya hapo utachukua mfupa wako wa kuku ule na utachukua na mchanganyiko wako wa mbatata na kuku, halafu utatengeneza hiyo kuku wa kijiti, Chicken Lollipop. Utatengeneza kama hivyo. Size inategemea na mwenyewe unavyopenda. Unaweza ukafanya kubwa, unaweza ukafanya ndogo, unaweza ukafanya size ya kati. Na wakumbusha wapenzi wangu, kama bado hamjasubscribe kwenye channel yangu, na kuombeni please musubscribe, mulike video hii, lakini pia mushare kwa marafiki zenu, kwa familia zenu, kwa wapenzi wenu, ili na wao pia waweze kufaidika. Na unapotia mbatata yako kwenye mfupa wa kuku, hakikisha unaibinyabinya hivi ili igandane, usifanye loose, inatakiwa iwe tight tight. Baada ya hapo sasa utachukua mayai matatu, utachukua kikombe kimoja cha unga wa ngano na kikombe kimoja cha bread crumbs, yani unga ule wa mikate. Utaanza kuchukua paja lako la kuku, utalitia kwanza kwenye unga wa ngano, baadaye utalichovya kwenye mayai. Mayai nimeyatia chumvi na kuyapiga. Mayai yapige sana, kuyapiga sana yanapunguza mapovu wakati wa kuchoma. Halafu utamalizia kwenye bread crumbs. Huu unga wa mikate unaweza ukachukua mkate wote, mfano mkate wa boflo ule, ukaupasha moto kwenye oven kidogo, halafu ukautwanga, utapata unga. Au mkate wowote ule unauatia kwenye oven, unaupasha moto, ukiutwanga ndio unapata huo unga wa bread crumbs. Kwa hiyo utafanya kama hivyo, unaanza kwenye unga ngano Kwenye mayai, unamalizia na kwenye bread crumbs. Na nikimaliza kutia hapo, nachukua tishu na ufuta huu huku kulikobakia, kifupa kilichobakia, sitaki kiingie kitu chochote, nataka kiwe kikavu. Kwa hiyo nasafisha. Kwa utafanya mpaka drumstick zako zote zimalize, utaweka pembeni. Baada ya kuweka pembeni, ndio tutaelekea kwenda kuchoma. I really recommend you guys, chakula hichi ni kizuri sana mashallah, ni kitamu sana. Kwa hiyo nawarekomendia, natafuta ile neno la kurecommend in Swahili. Nawarekomendia sana mjaribu, mtaenjoy na mtapenda. Sasa hivi tutaenda kuchoma kwenye mafuta yetu yamepata moto. Utatia na utachoma mpaka upate rangi nzuri ya brown. Havichukui muda kwa sababu kila kitu kishaiva, kwa hakuchukui muda. Na pia unaweza ukaanzisha biashara hii, ukachukua oda za maharusini, ukaanzisha biashara, chakula kizuri, ukapiga tu kosti yako itakuwa shilingi ngapi, watu watakipenda, kinapendeza, ni kizuri mashallah. Kwa hiyo utachoma mpaka umalize drumstick zako zote. Ukishamaliza, chakula chetu kipo tayari. Mashallah, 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 hasbi Allah. Zimependeza, nzuri na zilikuwa tamu mashallah, yani ni tamu sana. Kwa mapishi zaidi msiache kusubscribe ili kuwaletea mapishi zaidi. Kwaherini.